Tati, unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Ah, najua.
Sasa ulikuwa wapi muda wote huu?
Nitakwambia kwa sababu
Sasha. Hongera sana kwa kazi yako nzuri ambayo unaifanya. By the way, Sasha, imani yangu ni maagizo tu kama ulivyoniambia hapo awali. Sidhani kama kuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Nothing. Okay, fine. Niwatakie jioni njema.
Sasha! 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 Ukisikia dunia simama nishuke ndo hii. Nyumba yangu mwenyewe lakini imekuwa ya moto kiasi cha kwamba mpaka nataka niipite sasa. Maisha gani haya? Hivi hizi taarifa zikoje? Huku naambiwa Sasha anatoka na mwalimu wake. Yule ananiambia nimhamishe shule kwa usalama wake zaidi. Mimi nachanganyikiwa mwenzenu, hata sijui nifanyeje. Saa hizi saa 11 hii hajarudi shule. Ni shule gani hiyo anaisoma yeye? Mimi nitachanganyikiwa kwa kweli jamani. Yaani huko mtaani nakutana na mambo mazito yananiumiza. Basi urudi nyumbani umkute hata mtoto upate kufarijika. Unarudi nyumbani umkuti. Sijui saa hizi atakuwa yuko wapi. Ah, Mungu nipe uvumilivu.
Sir Cliff, samahani sana. Na kile ulichokiona hakiko hivyo ambavyo wewe unafikiria. Lakini naomba unitunzie siri hii mwalimu.
Sir Shamte, mtoto mdogo anapokuwa, stage yake ya pili ya ukuaji ni kutambaa. Na vipi tukamwona mtu mzima naye anatambaa na yupo kwenye stage ya ukuaji? Hii ina maana gani? Ni kwamba hata siku moja maji hayawezi kuchangamana na mafuta. Na siku moja uongo utakaposhindwa, basi ukweli utachukua nafasi. Once again, have a good evening, Sir Shamte.
We Sasha, kwani Sasha mtu ana tatizo? Sasa mbona ondoka kwake asubuhi asubuhi hivyo? Au umelala hapo?
Hapana Madam Neema, mimi sijalala hapa. Sasha mte huko ipo huko shule huko. Kasahau funguo yake huko. Hivyo aliniagiza nije nimfuatie na hakuna kingine chochote.
Funguo.
Eh.
Sawa, twende shule.
Eh?
Twende.
Ye. Kubaba senge walai. Oya sister. Oya. Oya. Unajua kabisa wenye vipara tuchekeshe hata siku moja. Yaani wewe sister, kuna mtu anakuzingua alafu unakaa kimya. Kwanza nani anayekuzingua? Nani?
Yaani mpaka nafika hapa kaka, mambo yamenifika hapa shingoni. Mara ya kwanza nilikuwa najua ni vitu vya kawaida tu, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea, kichwa kinazidi kupasuka. Mjomba wako ananisumbua kuhusu masuala ya shule, lakini pia napata taarifa kuna watu wananitafuta afu hata sijui wananitafutia nini. Yaani nachoka, nachoka, nachoka. Naamini ukija nyumbani kila kitu kitakuwa sawa.
Oya sister. Unajua mwenyewe maisha yetu si tumeishi. Eh? Yaani mtu mpaka anakupanda kichwani dogo anazingua alafu umekaa kimya tu unifikishi. Oya. Nisikilize nikwambie kitu. Yaani ili jambo limefika kwa mtu muhimu yani. Alafu lilivyofika hapa nimelipokea. Wahenga wanasema maji hufuata mkondo, lakini hawatuamini maneno yao kwa sababu mimi hapa huwa nachukuaga maamuzi yangu mwenyewe ninavyoyajua. Sasa nisikilize. Yaani huo upuuzi wote unaoendelea na kuja kuutokomeza. Cha msingi, chochote kitakachoendelea, chochote kitakachotokea, naomba usisite kunijuza haraka sana.
Basi sawa kaka, mimi nitakujulisha kila litakalotokea, ila sasa uwe karibu na simu.
Hapo kwenye kuhusu swala la simu hapo naomba usinidadisi. Wewe unajua maisha yangu mwenyewe. Yaani mimi siwezi kuvumilia njaa au kuvumilia ngumi na panga lipo mkononi. Sawa? Yaani mimi nafyeka. Kwa hiyo mimi njaa inaniuma alafu nina kisimu sinauza tu naangalia maisha mengine. Wewe cha kufanya hapo sio mbali, mguu mosi mguu pili unafika hapo unanipa habari alafu mimi nachekecha. Umenielewa?
Haya, mimi naenda zangu.
Karibu sana. Natarajia kusikia upo kwenye hatua nzuri sana kwenye jambo letu. Hivyo nategemea habari njema kutoka kwako.
Ni kweli, ila leo nahitaji kujua kwa nini unaifuatilia familia ya Mama Sasha? Kwani una mahusiano nayo?
Hivi wewe ni mpumbavu? Kwani kuna changamoto yoyote ya kifedha? Mimi nitegemea kusikia hivyo na sio hicho ambacho unaniuliza hapa saizi. Umefikia wapi?
Naendelea kupambana, japo sijabaini chochote kutoka kwao, lakini mpaka sasa sitambui nachokipeleleza na kukifuatilia, bali najua tunawafuatilia. Hii imekaaje kwa upande wangu?
Bwana Pai, imani yangu una uwezo wa kufanya vitu vingi sana tena kwa ukubwa. Hivyo nategemea wakati ujao kusikia taarifa nzuri sana kutoka kwako. Unaweza kwenda bwana mdogo. By the way, watu wengi wanajaji kitabu kupitia kava lake la nje ikiwa hawajui kilichopo ndani. Namaanisha kwamba Sihitaji umwambie mtu yoyote kuwa mimi naishi hapa, kwa sababu hakuna anayefahamu wala kutambua kuwa mimi naishi hapa. Zingatia niliyokuambia, pia yafanyie kazi.
Madam, what are you doing?
Unaweza kuniambia Sasha alifuata nini kwako?
Hicho ndio kitu cha kunivutavuta kiasi kwamba mpaka nataka kuanguka. You see? Anyway, nilimwagiza kuna kitu aniletee. Na wala hakuna ajenda nyingine yoyote ya siri inayoendelea baina yangu na yeye.
Nisikilize wewe Firauni. Leo sizungumzi kama mpenzi wako, bali nazungumza kama mlezi wa huyo mwanafunzi unayemkomaza kwa matendo yako ya kipumbavu. Endapo itabainika unahusika na utovu wa nidhamu hapa shuleni, sitakuwa upande wako mimi leo babangu. Wewe ni mwanaume gani? Shamte, wewe ni mwanaume gani? Unanichanganya mimi na kale katoto. Mbona mimi nakupenda, nakupenda. Leo ndo unanitendea haya, malipo yangu ndo haya. Asante sana baba yangu, asante. Nawatakia mapenzi mema, nakushukuru.
Lakini na yeye Sasha, ina maana ameshindwa kutoka mapema, ameshindwa kuwahi kutoka kiasi kwamba mpaka wanamuona. Ishakuwa tatizo sasa. Na endapo kama sitokuwa serious, jela hiyo. Ni madamu ameamka mguu mosi mguu pili nyumbani mpaka anaenda kukutana na vitu ambavyo.
Shikamoo bi mkubwa.
Mbona urudi shule muda huu? Na jana ulilala wapi?
Kushamchwea. Sasa hebu jaribu kuvaa viatu vyangu kwenye hayo maswali. Wewe ungejibu nini? Nimelala wapi? Mbona natoka shule muda huu? Aya, nianze na lipi hapo? Hebu acha uswali wako bi mkubwa.
Mpumbavu mkubwa wewe. Wewe kunijibu mimi hivyo? Ila we mtoto, twende tu. Nitakuja nikuvunje miguu siku moja. Na hizi taarifa ishafikisha kwa mjomba wako. Atakuja kunyooshe tu.
Sashamte. Sashamte. Inaonekana uko mbali sana. Ila samahani sana.
Kwa kuja nyumbani kwako kwa mara nyingine pasina kukupa taarifa. Ila jambo moja nalolishukuru kwamba kila napofika mahali hapa nakukuta. Na vipi, unaonekana upo kwenye msongo wa mawazo. Una shida gani?
Niko sawa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Ila sina muda mrefu sana wa kuwepo mahala hapa. Hivyo ningependa nikukabidhi hii barua yako inayohusu kusimamishwa kazi kwa muda kwa tabia zako za kutoka na wanafunzi. Yes. And let me tell you something. Umeingia katika uchunguzi. Na endapo ikibainika kuna miaka 30 ya kuwepo nje na familia yako.